Kwanza lazima tuelewe na tutambue ubora na umuhimu wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Tukimtaja Chama tunataja miongoni mwa wachezaji bora katika bara la Afrika kwa ubunifu wake mkubwa, lakini pia kwa standardi yake na historia yake ya kuwa katika miongoni kwa wafungaji wanaongoza kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumpongeze Chama na tuwapongeze sana kama viongozi wetu wanakwenda kupambana kuhakikisha kumleta Clatous Chota Chama. Naiona timu yangu bingwa mtetezi, bingwa mtarajiwa ya Yanga kwenda kushiriki fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 24-25. Naam.
Kwa hiyo Chama anaweza kuiafford kitu pale Yanga.
Of course swala hilo hata ukimuuliza mtoto wa darasa la pili atakuuliza Chama atakwenda kuongeza kitu kikubwa sana katika klabu yetu ya Yanga. Watu wengi wanaulizana Chama, Pacome, Stefano
Dube.
na Dube na Max Nzengeli pia.
Watano hao.
Hatari sana. Shehe, hiyo timu hata Pep Guardiola baada ya kusikia huo utatu naye akatingisha kichwa katika kibiriti, akatingisha kibiriti katika klabu yake ya Real Madrid.
Tunatengeneza kitu gani? Mbona mabomu hivi? Unasikia mpaka mwamba kutoka PSG na
Pep Guardiola baada ya kusikia tu Clatous Chota Chama anatajwa kwenda kuungana na kina Stefano Aziz Ki na Pacome, na yeye ametingisha kibiriti katika klabu yake ya Real Madrid, na yeye anatamani kwenda kufundisha Yanga kwa ajili ya hawa wachezaji waliotajwa. Brother, sio mchezo. Hakujawahi na hakujawahi kutokea kikosi ambacho kinakwenda kutengenezwa katika klabu ya Yanga. Never. Hakijatokea, na hiko kama kikitokea ndio itakuwa mara kwanza kuwa na kikosi bora katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza viongozi wetu, niendelee kuwapongeza mashabiki na wanachama wetu kwa kuiunga mkono klabu yetu. Wakae watulie, sio Chama tu, kuna vyuma vingi vinatajwa, watu kweli kweli wanatajwa kuja kujiunga na klabu ya Yanga. Kiongozi wetu aliwahi kutamka hivi sasa Yanga hahitaji mchezaji, bali mchezaji mwenyewe ndo anahitaji Yanga. Hizi kauli lazima watu wazielewe. Ukiwa na miundombinu kwenye klabu yako, ukiwa na mashabiki bora, ukiwa na wanachama bora, lakini ukiwa na benchi bora la ufundi, kila mchezaji anatamani kuja kucheza kwenye timu yako. Niwaambie ndugu zangu wakubwa kuliko, pelekeni salamu kwa watani. Safari hii tunataka kutengeneza historia ya pekee. Moja ni kwenda kutangaza ubingwa kwenye raundi ya kwanza ya ligi. Hili jambo halijawahi kufanyika, lakini sisi kwa mamlaka tuliopewa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka tuliopewa Tanzania Sport Federation TFF, bodi ya ligi, safari hii tunakwenda kutangaza ubingwa baada tu kumalizika raundi ya kwanza ya mzunguko wa ligi kuu.
Lakini unasikia nao wanatamka kwamba ameshusha vyuma na vyuma sio poa.
Shehe, ndugu yangu wakubwa kuliko, kama unajua basi nahitaji kukuongezea zaidi, lakini kama hujui nataka nikujuze hii habari. Nimefanya assessment karibu na timu zote duniani, zaidi nimefanya kwenye ligi kubwa, ligi bora duniani. Hakuna klabu inayochukua ubingwa kwa kusajili wachezaji 10 plus. Hakuna. Hakuna klabu inayochukua ubingwa kwa kusajili wachezaji 10 plus. Hiyo hakuna. Nendeni kubwa kuliko mkafanye tafiti. Ili klabu ichukue ubingwa wa msimu husika inahitaji kusajili wachezaji watano kushuka chini.
Wachezaji kwani wapinzani wameshusha vyuma vingapi?
Watano kushuka chini. Mpaka sasa wameacha wachezaji 7 na wanatajwa wachezaji 18 wanasajili. Shei, hii project ya Simba Sport Club. Lakini lazima niwaambie watani zangu, nyinyi ni watani na sisi tumejengwa kwenye nadharia ya kiutani, lakini naamua kufikisha utani wenye ukweli ndani yake. Mna safari ndefu sana kuchukua ubingwa, mna safari ndefu sana kuchukua ubingwa, na kama kweli mnadhamiria kuchukua ubingwa 24 25, basi hakikisheni mnaacha wachezaji watatu mpaka wanne.
Tena
Kama kweli watani zangu wanahitaji kuchukua ubingwa wa msimu unaofuata, basi wahakikishe wanachukua wanaacha wachezaji watatu mpaka wanne.
kwa nini
Kwa sababu bingwa hasajili wachezaji 15 plus. Bingwa hasajili wachezaji 10 plus. Bingwa yoyote ni timu ambayo inakwenda kufanya marejesho ya msimu marekebisho. Bingwa hafanyi usajili kubwa kuliko.
Simba si ndo anarekebisha?
Nendeni ili mkawaambie kuna kusajili na kuna kufanya marekebisho kwenye timu yako. Sisi tunafanya marekebisho, na ndio maana unasikia wachezaji wanaotajwa kujiunga na klabu ya Yanga hawazidi watano.
Lakini leo watani zangu mpaka dakika hii nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii wachezaji 12 wamewasajili.
Eh?
Mpaka leo hii nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii Simba Sport Club imewacha wachezaji 8. Na bado wenyewe wanasema kwamba wataendelea kuacha wachezaji zaidi. Nilikaa na mtani wangu pale mmoja ananiambia tuna mpango wa kusafisha Simba Sport Club. Tunahitaji kuacha mapro zaidi ya 8 kwenye Simba Club. Timu inamiliki mapro 12. Ina maana ukithubutu kuacha wachezaji 8 wenye hadhi ya kimapro unabaki ni 4. Na tuwe wa kweli, watani zetu msimu uliopita wachezaji ambao wamekliki kwenye timu yao ni wawili,
Mbona nani?
ambao ni Ayubu na Naniche Maloni. Huyu Fabrice Mwamba Ngoma huyu yuko 50-50.
50 kwa 50.
Hey. Yani hata kama anatokea na acho, mashabiki na wanachama klabu ya Simba hawapaswi kulalamika watani zao, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshindwa kukliki 100%.
Kwa nini?
Hey.
Mnataka nyinyi agriki kwa namna gani?
Tunataka kliki 100%. Unamwona Khalid Aucho leo hii akikosekana pale, lazima tunakuwa tuna sheki kwenye timu yetu.
Chama.
Akikosekana Chama unasikia kelele za wapinzani wetu. Kubwa kuliko nendeni mkawaambie kelele.
Akikosekana Chama? Kwani mechi za mwisho Chama hajacheza?
Nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi. Kuna mechi hapa Tanzania ilichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Chama kutolewa, mashabiki waliandamana uwanjani. Kweli sio kweli?
Dakika 17 Robertinho.
Dakika 17 tu Robertinho alimtoa Chama, mashabiki wa Simba waliandamana na matusi, na akaondoka mpaka kwenye benchi la ufundi.
Na akaondoka mpaka nje.
Ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kiaibu sana la mashabiki wa Simba Sport Club. Lakini mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wao ndo mashabiki ambao wanamtumia mwenyekiti wao vimeseji kwamba mtoe yule, hatumtaki. Sio mimi.
Ile.
Sio mimi. Juzi mwenyekiti wa klabu ya Simba alikuwa anafanya interview kwenye media moja. Alisema unakuta ninakaa mimi niko juu, mtu anakutumia kimemo na kuambia mtoe yule. Sasa mimi nahusikaje pale? Mwenyekiti anazungumzia kwa hisia na kwa uchungu. Niwaambie watani zangu, mna safari ndefu sana kuchukua ubingwa. Lazima tuwaambie wazi. Mna safari ndefu na safari ngumu sana ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Na hili lazima mlijue mapema. Msimu unapomalizika msikwende kuwatukana viongozi wenu. Kama kweli mna hasira na timu yenu, kama kweli mnaumia na timu zenu, mashabiki wa Simba na chama wao, hiki ndo kipindi kushindikiza nani timu yenu. Hiki ndo kipindi cha kukaa vizuri na viongozi wenu kuambia tunafanyaje kwenye usajili. Duniani, narudia tena, duniani hakuna timu iliyosajili wachezaji 10 ikachukua ubingwa. Mtu mwenye akili timamu hawezi akabisha hili. Kama kuna mtu wa Simba ana akili ili abishe. Yanga msimu uliopita imesajili wachezaji wangapi? Wewe nakuuliza, achana naye. Wewe.
Umemsikia mzee lakini
Yanga msimu uliopita imesajili wachezaji wangapi?
wamesajili wachezaji 10 wafika.
Wamefika 10. Hey. Madrid imesajili wachezaji wangapi?
Wa 5.
Man City imesajili wachezaji wangapi?
Man City wanne mpaka 5.
Hey. Simba msimu uliopita imesajili wachezaji wangapi? Tuhesabu hapa.
Msikilize mhoja.
Tuhesabu.
Tuhesabu kwanza.
Simba msimu uliopita imesajili wachezaji 13. Unachukuaje ubingwa? Eh? Ni kubwa kuliko. Pelekeni taarifa hizi kwa watu wa Simba.
Hakuna timu iliyoacha wachezaji 12 na ikachukua 2016 mwezi wa 17.
Eh? Nimekupa mfano, Real Madrid amesajili wachezaji wangapi, amechukua UEFA?
Tumeacha wachezaji 10 tukachukua ubingwa 15 hiyo.
Eh? Si ndio? Hamna miujiza hiyo.
Kwa unataka kuambia msimu ujao pia ubingwa hakuna kwa vyuma wanavyoshusha?
She, labda wakabadilishe nchi. Haki ya Mungu nakwambia, ili Simba achukue ubingwa labda akabadilishe nchi acheze. Kwa nchi, kwa nchi.
Masiara. Masiara.
Niko hapa. Mwenyezi